Mtu yuko Dar es Salaam huko hawajali watu wa hai, mnakaa kumgonga mkono. Sasa pale inabidi tu ujidai mlaini ili uepuke ile adhabu, sababu ilikuwa ni adhabu kali sana. Yaani mimi niliwajibu nilivyojua. Baadaye sasa, baada ya kunihoji akaniuliza, hebu niambie wakala wako wa majumuisho ni nani? Nikamtajia yule wakala wangu wa majumuisho. Nilimtaja yule wakala wa majumuisho, nilimtaja. Akaniambia na wakanitajia baadhi ya watu. Unamjua Hasani? Nikaambia nafahamu, lakini kwake ndo sipafahamu. Hebu niambie Mbowe ameandaa askari wangapi kwenye kila kituo? Nikaambia mimi swala la askari, swala la Mbowe kuandaa askari mimi sifahamu, kwa sababu mimi mwenyewe nasubiri maelekezo. Yaani ukisema tofauti na wao ni shida. Yaani ni unaanza upya. Basi mwisho kabisa, baada ya mahojiano yao mimi na wao kunihoji kile walichokijua, wakala wangu wa majumuisho ni nani, umeandaa mawakala wangapi, maaskari wako wa vituo ni wangapi, ilibidi niseme ukweli kwa sababu hali ilikuwa bado ni mbaya. Sasa hivi niko hoi, nafanya kuongea tu, hata ninachokiongea sifikiri kwamba nitamaliza.
Kile kinachokuja.
Kile kinachokuja ndicho ninachokizungumza. Basi mwisho nikasikia korido moja imetoka mkono wa kulia hapa ikafunguliwa, yaani nalia kabisa, naisikia. Akatoka mama fulani hivi. Yaani yule mama alitoka kama vile yani wanafanya kama vile utani. Yaani kwa vile sisi tuko hapa afu tunafanya utani tu. Ni hapana, maliza hiyo au yani maneno maneno tu. Basi yani kuna kilichofanyika, kuna yani ni misumari waliichukua wakaigonga, wakagonga mguu wa kushoto. Walianza wa kulia, mguu wa kulia wakagonga, nasikia maumivu kabisa, ni maumivu makali, lakini kwa sababu nimeshapigwa pasi shoti zimeshanipoteza, yani ile maumivu nayasikia tu kama vile si niko kwenye njozi. Walipiga mmoja hapa, wakapiga wa pili, wakapiga hapa watatu, wakaja wakapiga wanne, wakapiga hapa mmoja, wakapiga hapa, wakapiga hapa, wakapiga hapa. Basi wale walipopiga, yule dada akata nipiga misumari, yeye anacheka tu, yani anapiga huko anacheka, yani anachekeshwa na wenzake afu anacheka, umeona? Basi walipopiga ile misumari, baadaye sasa yule mtoa amri yeye alirudi ndani, wale wengine wakawa wamepewa kazi nyingine. Basi sasa kwenye vile vidonda sijui wakawa wanamwagia nini, mimi sikumbuki. Kuna vitu wakawa wanamwagia vikali sana, vinakuja vinachoma vile vidonda, sababu zilikuwa na vijeraha hapa, kichwa huku wameigonga ile zile rungu alipiga nazo nao wametoa nazo, kichwa kimejaa. Basi mwisho wa saa kilichofanyika sasa, wanaambia wakanitupia, yani wakawa wananitupia nguo, vaa sasa, huoni unavaaje? Nikachukua hii nikajua ni t-shirt, nikavaa ile t-shirt, ikaruka t-shirt yenyewe ikaruka, haifai, ikaruka. Ile kuna t-shirt fulani nyekundu mkono mifupi ile ya mkono mifupi, lakini hizi sehemu alizipiga sana, yani huko alipiga mpaka na sasa hivi, yani haujarudi sawa, yani bado, yani usiku wakati mwingine unafika naamka tu nakaa tu mwenyewe. Basi walipomaliza ile wakanipa bukta nikavaa, yani sijui hata nisemeje, kwa sababu hakuna kitu cha walinizalisha sana, ijapokuwa kuna sehemu nyingine hawajagusa sehemu nyingine zote, lakini walinipiga sana, walinipiga ukweli sana mno mno. Basi yule dada alipomaliza kupiga misumari, msumari wa kwanza, msumari wa pili akapiga, naisikia, wakapiga hapa, wakapiga hapa, walipiga miwili, wakaja wakapiga hapa mmoja, hapa mmoja na hapa mmoja, ikawa misumari, yani misumari nikihesabu zile alama za misumari iliyoko hapa ni 9. Basi wakaanza kunikokota kunitoa pale ndani. Ilikuwa ni saa, nafikiri kwenye saa 10 hivi na kuelekea. Wakanitoa pale ndani, wakanipakia kwenye ile gari lao, ile leo nilikuja nalo. Wakakaa, yani wale wale waliokuja nao ndio wale ambao walikuwa ndio nirudi nao. Basi wakanipitisha alami moja kwa moja. Mimi nikafikiria bwana nataka kunitupa labda mtoni. Nikasema tu Mungu hiyo kesi. Wakanipandisha kufika, yani nasikia wanasema Sadala hapo. Wakati wanasema Sadala ambaye kuja kulia. Mimi nasikia. Na hiyo japokuwa niko ni maumivu makali lakini najikaza. Kunja kulia nikakunja kulia. Gari kakunja kulia, kunja kulia, tukaondoka mwendo mrefu sana. Kufika hapo dereva akaambiwa fuata maelekezo. Kajua maelekezo hapa ni wani kumafanya nini? Hapa ni kumalizwa. Hakuna maelekezo mengine. Kaona yule dereva ametoka, akaambia, akaniangalia kama nikagua, ananirusha hivi, ananizungusha hivi, anikagua hivi, ananizungusha hivi. Nikaona dereva labda alikata tamaa juu labda juu tayari. Basi wakanitoa pale kwenye gari, wakanikamata miguu, wakanikamata mikono, wakanitoa Yaani pale walipopaki gari wakanitoa kama hatua 10 hivi, wakawa wamenitupa. Sasa baada ya kunitupa, yaani kitu kilichonishtua nilisikia kitu kama azana ile ya Kiislamu ile ya saa 11, ile azana ile. Ile azana nikisikia sioni, lakini nasikia azana. Sasa hapa nikasema sasa hapa. Yaani sasa hiyo bado na nguvu vile za kumalizia navyo. Sijui hata nguvu nilipata kwa sababu yaani sijui kule ndani, yaani kutokana na kipigo kilichoko pale ndani, lakini sikujua zile nguvu nilipata, lakini alafu bado nilisikia. Nikasema mbona kama panakucha, lakini hapa ni wapi? Imefika saa 12 kasoro nasikia sauti za watu zikiita pembeni kule. Watoto wa shule kumbe wanakuja, sijui wanakimbia namba, sijui ni njia ndio wamezoea kama vile ya kukwepa kidogo. Wala watoto bwana sio wakanionaje. Yaani nasikia sauti. Kwa sasa wamenifunga kila mahali, kwa hiyo siwezi kuongea. Kwa hiyo nasikia tu kule yule si mtu. Mtoto mmoja akasogea. Aliposogea mtoto nikavuta ile nguo alikuwa amenifunga kwenye mdomo, nikalisogeza.